Unaangalia Juu Media.
Kwanza nawashukuru, lakini hichi ambacho kimefanyika leo kinatokana na ziara ambayo nimeifanya jana. Nimefanya ziara ya kimya kimya katika maeneo ya soko la samaki Malindi, lakini nikafanya katika malango yetu makuu ambayo tunatumia kwa ajili ya watalii kwenda katika visiwa katika sehemu hizi za hifadhi. Kwa baada ya kufanya ziara na kutokana na upya wangu, waliokuwepo pale wengi walikuwa hawanifahamu, lakini lengo lilikuwa ni kuchunguza na kuona hali halisi ya utendaji kazi ilivyo hasa katika maeneo ya mapato. Kwa hiyo ukichanganya tuhuma ambazo tayari zipo huko nyuma za kwamba tunayatumia malango haya vibaya na hatukusanyi mapato ya serikali vizuri, ndicho kimesukuma mimi kwenda kujiridhisha, lakini nikaona ni busara zaidi baada ya kujiridhisha hali halisi ilivyo, basi niweze kuchukua maamuzi ya haraka ili kuweza kunusuru upotevu wa mapato ya serikali, lakini kuweza kutoa sasa mwanya mzuri kwa wenye nia ya kutukusanyia fedha za serikali ili mapato ya serikali yaweze kukua. Kwa hiyo haya maamuzi ambayo nimeyatoa leo ya kuwasimamisha hawa maafisa wanaokusanya mapato takriban watano ni wale wote ambao walikuwa kazini siku ya jana, ambayo mimi mwenyewe waziri nimejiridhisha pasi na chembe ya shaka kwamba utendaji kazi wao katika ukusanyaji sio kuridhisha, na fedha nyingi zinaenda mifukoni zaidi ya kwenda serikalini. Kwa nilichokifanya ni maamuzi sahihi ambayo mimi mwenyewe nayaamini na nitayasimamia, na hii haitaishia kwao. Kwa wale wote ambao nitahakikisha na nitajiridhisha pasi na chembe ya shaka, aidha kupitia mimi ama taarifa za vyombo, hawafanyi vizuri katika maeneo yao, hatabaki hata mmoja katika nafasi hiyo. Tutawaondoa na tutawatafutia maeneo mengine kama si kuwarudisha majumbani. Wale wote ni wa mikataba, yale maeneo ni very sensitive. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini kuhakikisha tunaweka watu sahihi ambao watakusanya mapato ya serikali vizuri, serikali itapata chake na watu wengine nao watapata riziki zao. Kwa hiyo hicho nilichokifanya leo ni katika kutimiza kile ambacho nimewaahidi siku ambayo nakabidhiwa wizara, kwamba kila mtu akasimame kwenye eneo lake na kila mtu afanye kazi na matokeo ya kazi lazima tuyaone. Kwa hiyo ikibainika kuna mtandao huo, nitadili nao kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mwisho wa siku lazima tuwe na krimu ya watu ambao wako tayari kufanya kazi na kuisaidia serikali kwa manufaa ya taifa, si kwa manufaa ya mtu mmoja mmoja.
Kwa yoyote ambaye atakayehusika kwa njia moja na nyingine na uhalifu huo, kwa hao vijana au watu wengine, watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.